Baba, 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 baba. Asante Mungu, asante Mungu. Injinia kama ana maradhi onipe mimi. Injinia kama anaumwa aumwe babangu. Injinia anayofurahisha kachukua asali na sukari kaweka jangwani, tunaramba tu. Utamu ambao umeuleta Yanga injinia sio kawaida. Naomba serikali iambie watu wasije. Ah, watu ni wengi mno, tutawaweka wapi? Sijawahi kuona Yanga Day hii. Mimi tamasha la kwanza kwa watu wengi duniani, la kwanza ni wale watu walioshuhudia Yesu msalabani, ndio wao. Wa pili hao hapa. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati. Pale roundabout kuna konta bara. Ili tamasha hili ni hatari. Mungu asante. Mungu asante. Hii ndio Yanga.
Mapema sana hii leo.
Ndugu mwandishi wa habari,
Unataraji kuona tukio gani tukiwa hapa nje ukiwa na vibe kama hilo?
nakwambia hivi ndugu mwandishi wa habari, nataka kuona leo Bandari anapigwa goli 5. Pale roundabout kuna Musa Konta Bara, mtoto mdogo kama Dogo Pattern. Utaniambia nini? Yanga tunayo na tunatamba nayo, tuna enjoy nayo. Wachezaji wadogo wadogo. Kuna mchezaji mmoja pale wa kushoto, Shabalala.
Watani wanasema wamejaza kweli kweli. Nyinyi mashabiki wa wananchi Young Africans mnawaambia nini ikiwa ngali bado mapema?
Nakwambia hivi, uongo, nilikuja hapa Emediali na mfananisha na meli na wafanyakazi wa meli wa Titanic. Meli ya Titanic inazama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Emediali naye katumwa kuwabembeleza Simba. Uongo wa jaja. Angalia tamasha la leo Yanga Day tarehe 12. Watu ni wengi, ni shida. Yaani watu mao, angalia, angalia. Yanga, GSM oye, engineer oye. Huu utamu wa Yanga sio kawaida. Huo naumwa, una maradhi, una nini? Usipo enjoy kwa Yanga, basi starehe ya kwanza duniani kuangalia pasi za Yanga.
Katika wachezaji wapi ambao wameingia unatamani kumuona nani hii leo?
Ah, ndugu mwandishi wa habari, huyu mtoto wa kati, huyu mtoto wa pale round about, mtoto mdogo kama Dogo Pattern, si mwingine Musa Konta Bala. Sasa dada, nataka niwaambie ni kitu. Manara TV tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia. Tutaifunga Simba mpaka haki ya binadamu itaingilia. Yanga hakuna wachezaji, Yanga kuna nyundo. Tunaenda kwa bonda vichwa hivyo vichwa tumeambiwa tusivitaje.
Viundo vipo?
Nakwambia hivi, Yanga kuna wachezaji.
Kuna nyundo.
Tuna nyundo.
Kama nani?
Yaani mimi nasema wachezaji wote wa Yanga, Digidera naye ni nyundo. Mzize walivyosikia kabaki wameishiwa pawa, makoro pawa, wakaishiwa pawa, wakuwa najua kaondoka. Sasa huyu mtoto mrefu Mzize tarehe 16 anawaweka, niweke hadi. Hii hapa niweke hadi tarehe 16. Simba kinifunga.
Weka weka.
Hii hapa Nyamonge, Nyamonge support. Ladies and gentlemen, William iko wapi? Nasema hivi, tarehe 16 kikosi cha bilioni 100 kikifungwa cha bilioni 100, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope, wachukue ile ya kuchomelea, ile ya kuchomelea ile. Grrrr, wanifanya hivi meno hivi, alafu waweke kwenye meno, grrrr, kwenye masikio, grrrr.
Ogopi.
Hilo swala serikali yetu tukufu eneo tuletea amani, mpaka leo tuna amani, una amani, tuna amani. Ikisikia hilo swala Baba Rabiati, washabiki wa Simba wamemchomelea kisa wamechukua ngao ya hisani. Hilo swala serikali esingilie tena sasa, zikeni huyo mtu. Kama kikosi cha bilioni 100, bilioni 100 kitafungwa.
Bwana, kuna mwamba anaitwa Neo Maema akushtui.
Ndugu mwandishi wa habari, wallahi utaenda motoni. Acha kuwapa moyo na kusikia. Yule ni mbovu. Washabiki, wachezaji wa Simba wana simu za mkopo, ni wabovu, wanaumwa na matyphoid. Tofautisha raia na wachezaji. Wachezaji wako Yanga, Simba kuna raia. Wewe ni raia, mimi ni raia, huyu ni raia, ndio waliosajiliwa. Haya walikuja na Ateba. Oh, Ateba, Ateba yuko wapi? Wamefukuza. Kaja kanenepa kama JB. Mkwala limeshatepetwa.
We Mkwala akushtui, kipindi cha pili kaingia tukatupia.
Dada, Mkwala namfananisha na Ngasa. Ni bora hata wamweke JB. Mkwala ni mbovu, ana vidonda vya tumbo, lirefu linadondoka dondoka. Ndugu mwandishi wa habari, Konta Bara au nikikwambia Mzize alikimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba. Huyo ni Mzize. Narudia tena, mguu mmoja wa Mzize sasa kikosi chote cha Masisi, cha Simba.
Nabi Kamara anacheza nafasi tatu pale kwenye kikosi cha Simba.
Dada, kipa yule wa Simba ni mbovu. Mabeki wanamlinda kidogo lakini ni mbovu. Uwezo ukamnganisha na namba 1 wa Yanga, Dige, Diara Mdakaradi. Utaniambia nini? Yanga tunayo, tunatamba nayo. Mwenyezi Mungu, naomba kikosi cha bilioni 100 nao kiongoza GSM hawa na hela kuliko vyote. La mwisho, watu wa Kariakoo, nani huyu? Watu wa Kariakoo, Mungu alivyoumba viumbe alishasema wewe Haji Manara, utake usitake, lazima utakuwa diwani, ni ngazi ya kwanza, utaenda ubunge ngazi ya pili, na utakuwa rais. Mkimkosa Haji Manara, basi huyu Haji Manara kwenye kwapa huku Mungu kamtia muhuri, bu, nenda uwe diwani Kariakoo. Yaani nakwambia Haji Manara akiwa diwani Kariakoo, watu wataenjoy.
Yule ana akili za kuongoza. Manara Kariakoo mtampata na mimi nakuja kumpigia kura. Narudieni tena. Haji Manara pale Kariakoo akiipata Kariakoo inaenda kwa Barcelona.
Umemzungumza Musa Kamara kwamba kiwango chake kimeshuka. Kuna mtu anaitwa Yakubu Suleimani na huenda akawa Tanzania wani.
Yule wa Simba mpya. Narudia tena. Mwenyezi Mungu siku ya mwisho atakuchoma. Unajua ni kwa nini?
Mimi tena.
Unajua ni mbovu, nataka wape moyo.
Yakubu bovu wake ni upi?
Nakwambia ni mbovu, sio kipa yule.
Golikipa wa timu ya taifa.
Na yule aliyomsajili akiwa anachezea Taifa Star anakuwa anasaidiwa na mabeki wa Yanga, Jobu na Baka, ndio maana mnamuona ni mzuri. Haya, atasaidiwa na nani kule? Yule Mamelodi Sundowns, yule Mwarabu shombe shombe anaokula chips chips karegea, ndio haja nani? Narudia tena, yule mchezaji yule kipa ni mbovu. Mchezaji yani kipa wako Yanga. Narudieni tena, la mwisho namalizia. Narudia. Yanga kuna wachezaji, Simba kuna raia, raia ni mimi na wewe. Kwa hiyo watu watofautisha kati ya raia na wachezaji. Narudia tena, Simba kuna vibanda vya wakara vimesimama, Yanga kuna wachezaji. Kwa hiyo watu watofautisha vibanda vya wakara na wachezaji. Naitwa Baba Rabiati, wasisahau kumfollow Haji Manara na kusubscribe kura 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 hivi. Thank you.
Thank you too.